Tusome maneno ya Mungu, tutabaki wima, tusome maneno ya Mungu. Injili ya Yesu kama vile Luka alivyoandika. Injili ya Yesu kama vile Luka alivyoandika, sura yake ya 10 mstari wa 25 hadi 37. Luke 10 25 à 37. Tunasoma katika jina la Yesu. Tunasoma katika jina la Yesu. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama akamjaribu, akasema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka katika nyao ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale akamuona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya nyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba wa wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani ya yule aliyeanguka katika mikono ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye hivyo. Shangilia, ni neno la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunakuwa na moyo wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupa hii neema na kibali ya kukua jioni asubuhi ya leo mbele yenu. Jina lake libarikiwe sana. Jina lake libarikiwe sana. Kwa wasiotutambua kwa majina, wananiita John Gabriel Elie. Niko mtumishi kati ya watumishi wa mahali hapa. Nampenda Mungu na namtumikia Mungu mahali hapa. Célibataire, bado sijaoa. Haleluya. Haleluya. Nimebarikiwa kuona couple yetu ya Papa Rafael imeingia siku ya leo, na wakawaleta pembeni yangu waniletee upako na mimi na mariage. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimebarikiwa sana kuwaona tena katikati yetu siku ya leo. Nashukuru baba mchungaji ambaye amenipa hii neema ya kusimama tena mbele yenu siku ya leo. Nasema baba, asante kwa hii kibali, maana haiko rahisi upewe madhabahu. Kupewa madhabahu maana unaaminiwa. Haleluya. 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 Kuna neno ambayo imeingia ndani mwangu ambayo nataka tuzungumze pamoja na wewe kwa dakika hizi ambazo zimebakia, na ni ulizo ambayo inasema, jirani yangu ni nani? Haleluya. Haleluya. Jirani yangu, niambie wako pembeni yako, jirani yako ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ona atmosfere leo iko ya mzuri, msinitoshe mulembo na msinitoshe msinga. Atmosfere iko ya bien sana. Niko sikia sasa vile ndahubiri siku ya leo. Haleluya. Asa unipermettre nihubiri mzuri vile niko nasikia ndani yangu siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii neno jirani yangu ama prochain, mon prochain ni neno ambayo Biblia nimeiona mara 101 katika Biblia. Sa et une fois mu Biblia. Ukisoma katika sheria zenye Mungu alipatia Musa kumlima, alimpa sheria 10, na katika sheria zile 10 alimpa tatu ambazo zilikuwa zinalenga Mungu: umupende Bwana Mungu wako, umwabudu Bwana Mungu wako, usiwe na Mungu mwingine zaidi ya yeye. Ilikuwa tatu ambayo ilikuwa inalenga Mungu. Kulikuwa moja ambayo ilikuwa inasema juu ya wazazi, na kulikuwa zingine zote zilikuwa zinajiadresse juu ya mwenzako. Haleluya! Usiibe kitu cha jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, usiue. Bakisema usiue, maana usiue jirani yako. Bakisema usiibe, maana usiibe vya mwenzako. Ndio unakuta ya kwamba zile zingine zote zilielekea kwa nani? Kwa mwenzako ama jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio wakati Yesu alipokuja kudunia, Yesu jambo yenye alifanya, maandiko yanasema ya kwamba alitosha sheria zenye zilikuwa 10 sawa vile Moize alizipana. Memujudaisme Mwayuda walikuwa na sheria 613 sheria 613 loi. Haleluya! Na zote Yesu akaziréduire akazitia msheria mbili. Ya kwanza, umupende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa nguvu yako yote, kwa akili yako yote na kwa mali yako yote, na jirani yako kama nafsi yako. Haleluya, haleluya. Na pale ndio kunakuwa shida, maana wamingi tunajiuliza, ule jirani yangu mwenye maandiko inaniambia nimpende kama nafsi yangu ni nani? Je, ni mwanekana pembeni yangu mkanisa? Je, ni mwetuko quartier moya mimi naye? Je, ni nani? Ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni swali yenye iko kwenye hii andiko ambayo tumesoma, na ni pale moyo wangu ilielekea kwa kutaka tusaidiane mimi na wewe asubuhi ya leo kumtambua na kumjua nani njo jirani yetu mwenye maandiko iko natuambia tumupende kama nafsi zetu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kulikuwa docteur en parole, kulikuwa mwalimu wa sheria akakuya mbele ya Yesu, akauliza Yesu swali, akaambia, Baba, nifanye nini juu ni urithi ufalme wa mbinguni? Yaani question ilikuwa hapa, introduction ya hii message ilikuwa ni kutafuta urithi wa mbinguni. Na mimi naamini ya kwamba kama vile mimi naamini kama na wewe pia unapokuja kanisani, lengo ya kwanza haiko juu uende Bulaya, lengo ya kwanza haiko juu upate ndoa, haiko juu upate nyumba, mejuu kwanza tuurithi uzima wa milele. Maana tunaweza pata manyumba, tunaweza enda Ulaya, tunaweza oa, tunaweza olewa, lakini kama tuna rater enlèvement, kama tunakosa uzima wa milele, vile vingine vitakuwa havikufaidia lolote. Lakini hata kama tungekosa vingine, kama tulirithi ufalme wa mbinguni, raha tutapata kule itatufanya tusahau vyote vyenye tulikosa kwa dunia. Haleluya! Na ndio swali yenye huyu mwanasheria alikuwa nayo, nifanye nini ni urithi uzima wa milele? Yesu maana alikuwa anajua kuangalia ndani ya moyo ya mwanadamu. Alijua kama ni mwanasheria na amekuya kuuliza juu ya kumutande, naye akamrépondre sa vrai Zaïrois, Akamuuliza, akamjibia naye na ulizo, umesoma nini katika sheria? Imeandikwa nini katika sheria? Maana uko mwalimu wa sheria, unafundisha watu sheria. Sasa mwa ile sheria inaandikwa nini juu urithi ufalme wa Mungu? Mwanasheria akajibu akasema, imeandikwa umupende Bwana Mungu wako kwa roho wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa nafsi yako yote, kwa akili zako zote, na umupende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya, haleluya. Yesu akajibia akasema, umejibu vema, lakini kuko kosa kidogo. Usibakie tu kuirépéter, uende utende vile unasema, njoo utaishi. Kitu moja tuko nao problème mkanisa ni kwamba tunasikia mingi, tunajua mingi, lakini kutenda inakuwa shida. Kuna watu wanajua hiki ni dhambi, lakini angana kitendelea mpaka leo. Kuna mtu anajua kama hii ni mubaya, lakini angana itendelea mpaka leo. Ndugu yangu, asubuhi ya leo nataka kuambia ya kwamba le problème haiko kujua, le problème ni kutenda vyenye unajua. Huyu mwandishi, huyu mwalimu naye alikuwa anajua, na Yesu akagundua ya kwamba ndani yake mungali kosa. Maana le problème haiko kujua, le problème ni kuishi kile ambacho unajua. Akamwambia, jinsi umejua umefanya vema, lakini uende sasa utendelee, uishi vile unajua, njo utarithi uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Ndugu yangu mpendwa, acha nikwambie kitu moja asubuhi ya leo ya kwamba neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo ya kutransformer, ya kubadilisha maisha yetu mkila hali. Ni kitu kikubwa ambacho kinatuua ni kwamba tunaijua, tunaisikia, lakini hatuimettre en pratique. Vendredi tulikuwa hapa, nilisema hivi ya kwamba wakati Yesu anaambia wanafunzi tuvuke ng'ambo, waliingia mtumbu pamoja na wanafunzi, na ndani ya mtumbu sasa walienda katikati ya bahari, maji ilianza, dhoruba ilichomoka. Biblia inasema ikaanza ingia mtumbu, bote wakaanza lia kuona kifo. Mais Yesu naye alikuwa mumeme mtumbu, mais yeye alikuwa analala, naye alisikia zoruba, naye maisha ilikuwa naruka, ilikuwa namurukia. Maana mtumbu c'est difficile uniambia aseme zoruba ya mingi yeko narusha mpaka mai ndani, kisha wewe ulale na usikie ile matone ya mai. Ilikuwa nguvu. Mimi nikasema ya kwamba kama Yesu yeye alilala, ni juu yeye wakati ajaingia bado mtumbu, alijua ya kwamba kuko neno yenye litangulia, na neno yenye litangulia ilisema ya kwamba mimi naingia humu juu nivuke ng'ambo. Asa alipokuwa ndani aliamini kama iko ndani juu aende ng'ambo, na akamettre ile neno en pratique kwa kuamini ya kwamba hivi nimeingia humu juu nivuke ng'ambo, zoruba ya katikati haiwezi nizuia mpaka nitafikia utimilifu wa ahadi niliingiza humu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno inakuwa na nguvu ya kutransformer maisha yetu ni wakati tunaimettre en pratique. Haleluya, haleluya. Akamwambia uende uifanye na utafanya nini? Utaishi. Huyu bwana sasa akapenda basi achokoze, aendelee na uchokozi. Ndipo akauliza sasa, mwalimu, jirani yangu ni nani? Haleluya, haleluya. Mupensée yake na alikuwa anajua watamwambia jirani ni ule munaomba naye, jirani ni ule munaimba naye, jirani ni ule munekalaka naye fasi moja dimanche mkanisa. Dimanche jirani ni ule voisin yako. Mais Yesu alipojibia akajibia kwa mfano, akasema kuna mtu mmoja alitoka Yerusalemu akashuka kwenda Yeriko, na munjia ya Yeriko akakutanana na wabandi, akakutanana na wajambazi. Wale wajambazi, kitu cha kwanza wakamvua manguo. Juu.
Wakabeba vyote vile alikuwa navyo. Kitu cha tatu wakamupiga, lakini hawakumuua, wakamwacha karibu na kufa. Haleluya, haleluya. Ndugu yangu mpendwa, katika hii dunia kuna watu ambao wako na roho ya mabriga. Kuna watu ambao furaha yao yote inajengewaka huzuni yako. Boy poke wafurahi ifo waone wewe unasirika. Haleluya, haleluya. Na shida yenye tuko nayo leo ni kwamba hata mkanisa ndio tumekuwa na wale watu penye liko najenga furaha huzuni ya watu wengine. Wakapika huyu mwana na wakamwacha karibu na kufa. Maandiko yanasema ya kwamba wakatoka wakaenda. Kwa bahati nzuri, nadhani kwenye alikuwa hivi alikuwa ya kufa bado, alikuwa iko naomba usiku. Kwa bahati nzuri kukakuwa mtu akakuya. Maandiko yanasema huyu mtu alikuwa ni kuhani, akakuya akafika pale, akaona na macho vile mtu iko ni problem, mtu iko alomba usiku. Na maandiko nasema akapita pembeni akaenda. Haleluya, haleluya. Aseme kukakia mtu wa pili. Huyu mtu wa pili alikuwa naye ni Mlawi, naye akaona, naye akapita pembeni. Na kukakuya pia mtu wa tatu. Huyu mtu wa tatu ye alipoona akuishia tu kuona. Niambilie mweko pembeni yako ya kwamba unapoona shida ya mwingine usiishie tu kuona, fanya hatua pia kwa ajili ya shida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuko watu leo tuko nao, anaweza ona probleme huko mwayo, mena anapita kama aliona, naye anapita pembeni. Aliona naye hatafanya kitu. Na kuna wengine kama huyu mtu wa tatu, ye alipoona hakuishia tu kuona, akajua ya kwamba hivi kuko probleme, lazima nilete msaada. Kitu moja ambacho kinanibariki sana kwa hawa watu wote watatu, hakuna walikuwa wanajiprepare. Niambie mwako pembeni yako, mtu matasaidia ajipreparake. Usikuwa najiprepare ndio maana. Mtu akutaka saidia aomake mpaka wamuprepare, aomake mpaka ajiprepare. No. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana barikiwe. Hapa Biblia inasema ya kwamba aseme huyu mtu wa kwanza alipita kando bila msaada. Lakini pia inapenda kitu moja, inafanya detail ya wale watu wote watatu. Wa kwanza inaonyesha kama alikuwa kuhani. Bakisema kuhani maana yake wanaona kila mwenye ana exercer sacerdoce mkanisa anaweza kuwa apotre, anaweza kuwa pasteur, anaweza kuwa evangeliste, anaweza kuwa profete, anaweza kuwa mwalimu. Ndio maana yake kuhani. Sasa niko nasema pale kuhani biko na jirefere mwa hii cinq ministères iko mkanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Na wakasia pili, wa pili naye alikuwa Mlawi. Oh, wakisema Mlawi ni kila mtu anaexerce pia kazi mkanisa. Anaweza kuwa mwimbaji, anaweza kuwa shemasi, anaweza kuwa anatoaka, anaweza kuwa anafanya kazi yoyote kanisa. Maana pour dire quoi, penye waliona na hawakufanya kitu balikuwa ni batu benye wanaingiaka mkanisa, benye wanasikiaka neno ya Mungu, benye wanafundishaka, benye wanatabiriaka, benye wanaombaka, benye wanahubiria. Mais waliona na wakapita pembeni. Mais watatu walikia leta jibu. Ukisoma maandiko wanasema pia ni Msamaria. Oro kwa Myahudi ukisema neno Msamaria manake unatukana, ni kitusi. Maana ukisoma kitabu cha Yohane 8:50 na kushuka, Biblia inasema walitukana Yesu aseme ni Msamaria. Yesu sana sema kwamba ava Abrahamu Ayazaliwa yeye alikuwaka bali kutukana. Kaambia angalia huyo Msamaria watatuambia hapa. Maana Msamaria kwao ilikuwa ni kitusi. Bakikuita Msamaria iko kama vile wanakutukana, iko kama vile wanakuchamba. Iko sasa niseme mu dimension nyingine tuko bakongolo mtani lwashi wote, iko sawa kuite Kagame. Haleluya. Haleluya. Imagine utabisikia banakwambia wewe ndio apôtre Kagame. Kisha kwenye kinashangaza ni kwamba mwa hii historia kwenye pastor alishindwa fanya kitu, kwenye apôtre alishindwa fanya kitu, kwenye mhubiri alishindwa fanya kitu, kwenye mwimbaji, kwenye shemasi alishindwa leta msaada, Kagame analeta kwa msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Kagame anakuja na anafanya nini? Anapana msaada. Kuna vingi ambayo nimejifunza kwenye andiko hili, lakini acha niambie mtu mmoja ya kwamba maisha ya Kikristo, maisha ya mbinguni haidepende na majina zenye uko nazo mkanisa, haidepende na kazi yenye uko unafanya mkanisa, inadepende na roho yenye uko nayo ya huruma kwa watu wengine. Narudilia, haleluya. Ufalme wa mbinguni haidepende na jina yuko nayo mkanisa, haidepende na kazi yuko nafanya mkanisa, inadepende na roho ya huruma yenye uko nayo kwa watu wengine mkanisa. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Kuko kitu ambayo imetuogopesha leo mkanisa ni majina imetumebeba. Ule ni evangeliste, ule ni pasteur, ule ni archbishop, ule ni nani, ule ni nani. Bila vyote mbele ya Mungu havikonte hata kitu moya. Kinakonte ni ile roho ya huruma yenye uko nayo juu ya ndugu yako, yenye uko nayo juu ya jirani yako, yenye uko nayo juu ya mwenzako. Hata utuimbishe hapa mpaka mbingu zifunguke, hata uhubiri ima ndani iruke na irudie mbele ya Mungu, vile vyote havijangaikie. Anajali moyo, roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwa histoire, pour que Yesu aoneshe kitu, c'est pourquoi alimettre wale watu watatu musene. Anatia kuhani, anatia Mlawi na anatia na Msamaria. Mtu wa kwanza nia ya kwamba ndio mwenye hawezi pana hapo msaada. Ndio Yesu akaonyesha ya kwamba ndio mwenye msaada imetokea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niambie mtu mmoja siku ya leo. Mtu asikudanganye juu alihubiri. Mtu asikudanganye juu aliimba. Baada yangu acha niwaambie kitu moja. Unajua bafia mingi leo wameanguka makanisa njia nini? Ni njia ya kutuangalia shida tunashimama kwa madhabahu. Akishaniona kwa madhabahu na sasa zima ndio mtakatifu kushinda wengine. Na ndeza continuer mu maerere zote niko tu pale na Daniel. Njoo anajua kama anahubiriaka, anajua kama anaimbaka, anajua kama anashimamaka pale mbele. Kushimama hapa hayanipatia monopole ya kuingia ufalme wa mbingu. Maana kuhubiri haiko njo njia, kuhubiri kuimba haiko njo njia yananipatia monopole, ni moyo yenye imenifanya nishimame nayo hapa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kwenye hii story Biblia inasema sasa kuhani anapita bila kufanya lolote, Mlawi anapita bila kufanya lolote, Msamaria yeye aliona akasema, hapana, lazima nifanye kitu. Jambo linanishangaza ni kwamba kuhani Biblia inaonyesha kenye alikuwa anaenda fanya. Kama alikuwa toka kwa kanisa, kama alikuwa anaenda kwa kanisa, Biblia isimulie. Mlawi memema aionyeshe occupation yenye alikuwa anaenda fanya ama alikuwa amo. Msamaria Biblia inasema alikuwa anaenda kwa shughuli zake. Inaonekana alikuwa marchand, alikuwa ke mchuruzi, kama anaenda langula vitu yake ndio anakutana na problème mjini. Na akasema je vais d'abord arrêter je niko naenda juu ya nafsi, niko mu problème, nisaidie. Kitu cha kwanza maandiko nasema ya kwamba hapa kwa mstari wake wa 34 kuna kitu ambacho kimenifunja moyo na kimenibariki tena pale. Maana kuna kitu ambacho ni kiko saa kieleweki kwa ile mstari wa 34. Biblia inasema aliposogelea ule mtu, aseme akafunika vidonda vyake, kisha Weka dawa, mvinyo na mafuta kwa vidonda. Nipose question. Je, unaweza tia dawa kwa vidonda na ushaifunika? Haleluya. Haleluya. Unaweza weka dawa kwa kidonda na ushaifunika? Alikuta mtu alimupiga, balimulumiza, balimuacha maisha za zunguruka kwa vidonda. Akakomprendre ya kwamba solution ya kufanya ya kwanza haiko kwa kuweka dawa. Solution ya kwanza ya kufanya nikimbize kwa inzi, nifunike kwanza problem, nifunike kwanza hii magonjwa, nifunike kwanza hii vidonda, after niweke dawa. Unajua kitu ambacho tuko nayo mkanisa ni nini? Ni wakati yenye uko naona problema ya mwenzako unashindwa ifunika kwanza, kisha unapenda ulete dawa na uliacha wazi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana barikiwe. Uliniona mprobleme ndio, lakini pourquoi iache wazi? Funika kwanza ile probleme, njoo ukiniletea dawa. Kuna watu wanapenda walete dawa na walishaacha kwa probleme ya mwingine wazi. Ushanitangaza kwa huyu, unanitangaza kwa huyu, unanitangaza kwa huyu, unaniacha wazi fasi yote. Kisha hapo baba nakia kushauria, nilikuona ulifanya vitu vya viko vya mubaya, tosha ushauri yako, funika kwanza aibu yangu, funika kwa probleme yangu, ava ulete kwanza solution kwa ile probleme. Kuna vitu vingine tutasaidiana mkanisa wakati yenye ulijikuta mwerere, kisha unanifunikia aibu, sio takia niletea shauri, ndaisikia facilement. Menisha sitoshe tangaza kwa mama fulani, ukiambia kaka fulani, ukiambia dada fulani, shauri tutakia leta kwangu nyuma, haitakuwa na msaada. Na mimi kwa pembeni yako, funika kwanza aibu yangu, njoo kileta dawa hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio uliniona mprobleme, ndio, lakini funika kwanza aibu yangu. Wakristo tutaendelea wakati shie peke ndio tungana expose maaibu ya watu wengine. Hatutaendelea kama shie peke ndio tungana expose maaibu ya viko pembeni yetu. Leo adui ya pastore ni pastore mwenzake. Wale kuma réseaux sociaux penye niko na chafula wa pastore ni wengine wa pastore, kisha wanadai sasa yuko naleta msaada. Hautaleta msaada wakati yenye ukufunika kwanza. Haleluya. Ona kosa ya mtoto wa Noa. Tusikiane. Kosa ya mtoto wa Noa haikukwaka kuona utupu ya babake. Kosa ya mtoto wa Noa ilikuwaka ni kuacha wazi utupu ya babake. Paske mwenye aliacha ile wazi utupu haikuwa yeye, baba ndio alilewa na akabakia mwerere. Na hivi tu yenye aliona kisha akaenda eleza ikafanya kalaaniwa. Le problème haiko sema juu ndio funika kwanza yenye uliona. Basi tudanganya hata kama shamba, hata kama semu na Jafeti baba aliendaka kinyume nyume kuifunika. Basi tudanganya sema kuonaka. Utafunika vya ukuona. Analijuae kanjo pale. Porque batia yako trapo. Maana walipaonaka na wakati yako trapo. Mbeba kulainiwaka juu ya nini? Chuma balikia funika aibu ya baba. Baba kuacha aibu ya baba wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tufunikiane aibu, tusiache maaibu wazi. Wewe uko unanitangaza na wewe uko na yako. Haiko toka wanitangaza mimi njoo wewe uko mtakatifu. Ndio tufunikiane aibu, tujenge ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Elewa hivi, kanisa nilishakomala haitengake tena hata mtu. Kanisa ishakomala inatengaka zambi mumutu na récupérer le mtu. Balozi ya mtu disciple mseme amen. Haleluya. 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 Acha niwaambie kwamba kutu disciple tunawapenda. Mbele ulozi kwa tuna yule njoo atupendi. Hatutawafukuza nyie, tutafukuza njoo ulozi tubakiane na nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutawafukuza nyie, tutafukuza njoo ulozi tubakiane na nyie. Parce que besoin yetu ni nyie. Haleluya. Ambia mwako pembeni yako, fukuza njoo udhaifu ndani yangu, usinifukuze mie. Jina la Bwana libarikiwe.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuko washene mko naona wanakomalia mkanisa na kina Elia. Wanazeeka waoe. Huko pale unashindwa fukuza ile udhaifu. Mbekesho sana anguka, unaweza kuwa nabii. Nilikuwa nasema hivi. Nilikuwa naona hivi. Nilikuwa natabiri hivi. Ulifanya nini wakati jua soko na shimama? Fukuza udhaifu, usinifukuze mie. Haleluya. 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 Utasikia mtu anaambia utaoa siku gani? Ushalipa ngapi? Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vingine tusiongee kweli. Kuoa haiko kitu uliniambia oa. Kuoa ni ulipata mali. Sasa ile mali haunipi hayo. Kazi yangu ni injili. Ukanipatia kwa Mungu alipatia sasa kibili. Ndio natetea. Elia komala ataanguka. Nioe nisianguke. Kesho sasa kwa profeta wa maleo. Nilikuwa naona hivi, nilikuwa nasema hivi. Alikuwa akamilike, alikuwa haiko bien. Tuache vile, tufukuze udhaifu, tubakiane na watu. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu bwana akakomprendre avant nilete solution, nifunike kwanza problème. Akafunika vidonda. Alipofunika vidonda ndipo akaweka dawa. Alipoweka dawa, maandiko yanasema akamunyanyula, akambeba mpaka munyumba ya wageni, akamtia mikono ya mganga, akaambia baba tunza, na akatosha dinari 2, akamwambia wane, tunza kwanza huyu mtu na vingine vyote sana rudia vitagaramia ndavilipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho nilijiuliza kwenye hii andiko, hivi sasa ule mganga aliuliza ule bwana mwalileta huyu mtu, jina ya huyu mtu njoo nani? Haleluya. Alimuuliza jina, tuandike jina yake njoo, hayo hata jina yake hayamuonaka hata. Haleluya. Mero ya utu ilipoona tu mwenzake mtu yuko mshida, ikasema siwezi pita bila solution. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua shida tuko nayo, tuko na watu wanasemaka ndio tunasaidiana. Ndio unakuta Mkamba anasaidiana tu walumona, anasaidia tu mwenza, anasaidia tu wake. Ukisikia tu jina yake ndio Mkamba, maana tu majina ya walumona, mazambi, makosa, za vile vile tu ndio tunasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisikia mtu ndio lwawashi, maana yake tu washobole, banani, wewe atatusaidia. Haleluya. Haleluya. Maana yeye anafanya msaada paraporo na makwao. Tuko na tajiri mwa Bukavu, sitamtena pajina. Ni tajiri mwa ni mpagani mu Bukavu. Na anajikaza kabisa kusutenir makanisa. Mais ni makanisa za watu tu wa kutoka Kaziba. Maana kama uko mchungaji wa Kaziba, Wakristo wa Kaziba, analeta msuteniste yake kukanisa. Mekaa utoke Kaziba, hayuwe vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hapo kwenye somo yetu inalalia, nimalizie. Biblia inasema ya kwamba aseme huyu mtu alipofanya ile, Yesu akauliza sasa, alimpose question. Ase kati ya wale watatu nani alikuwa jirani ya ule mwenye alikuwa mprobleme? Salipenda ajue jirani yake ni nani? Asa wanampatia mfano ya watu watatu. Kisha wanamuuliza mwaba watatu, nani aliyekuwa jirani ya mtu aliyekuwa munini mprobleme? Maandiko nasema akajibia, akashindwa hata kusema na jina. Aseme ni ule mwenye alimsikilia huruma. Haleluya. Aseme ule mwalifanya nini? Walimsikilia huruma. Napenda Yesu akamwambia aseme wende na ufanye kama yeye. Ufanye vile. Jirani yako ni nani? Kwa mwangaza wa hii andiko, elewa hivi. Yesu anaposema umupende jirani yako kama.
Yako aiongee tu juu ya ule mwenekalaka naye pembeni. Mimi naongea na juu ya kila mtu mwenye anaweza kuta mu problem. Kila mtu mwenye anaweza kutanana iko na problem. Jina la Bwana barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu mwenye kutanana iko mshida na uko na uwezo ya hiki wala ya kile ya kumsaidia, njoo jirani yako. Maanake unaposema jirani yako wanakuonesha shida ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Shida leo ni kwamba kanisa tumeelewa injili mubaya. Shida ni kwamba leo kanisa tumerenverse vitu. Fasi ya kutanguliza chemise tumetanguliza kwanza koti, kisha tunatia chemise yulu. Haleluya. Haleluya. Wokovu, injili inadependre na roho ya msamaha yenye tunabeba juu ya watu wengine wenye wiko mu maproblem. Hata uhubiri, hata uimbe, hata ufanye miujiza ya kila aina, wakati yenye hauna roho ya msamaha juu ya watu, jua ya kwamba uko unapoteza muda bure. Ndio maana Mathayo 7:21 nasema ya kwamba aseme siku ile kuko watu watakuja watasema, Baba, nilihubiri kwa jina lako, nilitoa unabii kwa jina lako, aseme nilifanya miujiza. Tena niko nasema pia kwa jina lako, hapana kwa jina ya mapepo. Lakini sasa tawaambia ondokeni, sikuwafanya nini? Sikuwajua. Maana ufalme wa mbingu haidepende na fanyari yako ya kuhubiri. Ufalme wa mbingu inadepende na amuri unajua partager na watu wengine. Roho ya amuri, roho ya upendo. Jina la Bwana barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa na upendo, pengine vyote uko unapoteza muda bure. Na kitu ambacho tumefanya renverse mkanisa ni kwamba tuko na jenga fasi kwenye Mungu aikalake, tena tunasahau kujenga fasi kwenye Mungu anaikala. Narudilia. Mkanisa tulifanya renverse juu ya nini? Tunajitesa kujenga fasi kwenye Mungu akuwaki tena. Tunashindwa jenga fasi kwenye Mungu anaikala. Na mara mingi kwa kujenga fasi kwenye Mungu akuwake tena, tunalumiza roho, tunalumiza fasi kwenye Mungu anaikala. Sio kwa mtu ananielewa. Haleluya. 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 Nishuke kidogo. Elewa hivi. Biblia inasema hivi. Ukisoma kitabu cha Yohane 4 kuanzia mstari wa 19 hadi 23, kuna mama mmoja ambaye alikuwa kahaba akakutana na Yesu. Ni wakati ya kuongea akagundua kwamba Yesu mna neema ya unabii. Maana alimtabiria gisi uko na mabwana watano na wasita haiko wako. Maandiko yananiambia ya kwamba huyu mama akakomprendre make maswali ya ovyo ovyo sitauliza tena. Akashange swali akamwambia Yesu, pardon papa, shie ba Samaria tunarudia kwenye hii milima. Na nyie Wayahudi mnarudiaka Yerusalemu. Akisema Yerusalemu yake anaonyesha muhekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yerusalemu ndio kulikuwa hekalu ya kabambi ya Waisraeli. Sasa akisema Yerusalemu yake anaonyesha hekalu. Nyinyi mnarudia muhekalu, sisi tunarudia mlima. Banani be banaabudu vya kweli? Haleluya. Yesu akaijibia mdevoli, akasema kitu ya kwanza, aseme mnaabudu msicho kijua. Shie tunaabudu tunachokifanya ni tunachokijua. Maanake kwanza maabudu haiko kukuya imba, haiko kujazwa. Maabudu kwani kujua Mungu naabudu. Haleluya. Maabudu ya kweli haiko ile mama aseme ni mama ya louange na adoration. Maabudu ya kweli ni maisha ya milele. Haleluya. Haleluya. Ndio Yesu akasema hapana. Le problème yenu kwenda maua ya kwanza ni juu mnaabudu msicho. Yake hapo mwabudu mtafute kwanza nani Mungu naabudu. Na ya pili akasema muda ilishafika na njoo muda hii yenye haidepende tena nafasi juu tuabudu, me inadepende na roho juu tuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Akasema maana Mungu ni roho na wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho. Maana katika roho ndio Mungu anaikala. Leo Mungu aikale mwa hii majengo tunaita kanisa, Mungu anaikala mu mamioyo Yetu. Sasa le problème tuko nakimbilia sana kujenga hivi kwa kuvunja mamioyo ya watu wenye Mungu amekala ndani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana barikiwe sana. Mu Ancien Testament wakati Mungu anasema mnalala nafasi ya mzuri, mnajenga nafasi ya mnajifanyia nafasi ya mubaya, alikuwa ngali mkanisa. Alikuwa kangali na mu representation yake inaitwa sanduku la agano. Leo hakuna sanduku ya agano, mimi na wewe tumekuwa sanduku ya agano, maana mahali kwenye tuko tunabeba Kristo. Sasa le problème leo wewe uko na kia imba kwa kujenga hii mwili, me uko na imba na muisha kuja kwa moyo. Kuna watu hapa wenye biko na watu wenye hawezi angalia hata mwi kanisa juu biko mwenye. Fulani ingilia mule, siwezi ingia hapa. Me ule uko nasema siwezi ingia juu yake. Anataka jenga hii kanisa. Anataka jenga hii jengo. Me iko na uwa roho kwenye Yesu anaikaa. Kwenye Mungu anaikaa. Tumerenverser les choses. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine viko tu humu, tuko humu. Tunaweza ikala nafasi moja. Mero ikipiga tu kwa mtu mwingine moyo huko hivi. Na nasikia mafuta yote yenye ilikuwa inaishi. Juu ya nini? Biko humu na wasemesha nao. Biko humu na maconflit. Biko humu na maproblème. Mimi akisema tuchuze karo, anakuwa wa kwanza tunauza karo. Mimi uko najenga hiyo. Tengeneza kuwa na ile ingine yenye Yesu anaikala ndani yake. Tengeneza pale kwenye Mungu njoko anaikala. Hapana kwa kukimbilia kutengeneza huku, tengeneza ile kwa nafasi kwenye Mungu anaikala. Maana Mungu haikale humu, Mungu anaikala ndani ya mioyo yetu. Niliongeaka hapa, mimi narudilia, nikasema kwamba hii jengo tuko na ijenga ni Antikristo. Maana siku tutanyakuliwa, yeye atakia dominate afanya kile anapenda huko. Akipenda ife nganda taifa nganda. Haleluya. Haleluya. Mekanisa itanyakuliwa ni ule mweko pembeni yako. Ni ile roho ya ule mweko pembeni yako. Ndio maana ava kwanza ukimbilie kujenga hii, tengeneza kwanza roho ya mwenzako. Tafuta kwanza kujenga roho ya mwenzako. Ongea mzuri na mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha ile makonfli ya ovyo ovyo. Siki kwa nasema kaseme magazeti iko ya dire inasotaka makofu manani mavitu vishakawia. Na wewe sonde mamoyo. Kuko tu wengine wenye mkichunga bakulombake msamaha, hawata kulomba msamaha. Samea ule, batoshe muro yako, jenga roho yako, Yesu apate nafasi ya kuikala, jina lake litukuzwe. Maana ile makonfli yako weka muro yako, jeko la zuia Mungu asijitukuze ndani yako. Haleluya. Haleluya. Ushaela tu na makonfli, alinifanyaka hivi na niambiaka hivi. Kuko mnasirikiaka na wao wanataka conscience kama alikuwa zako. Ndani yao hawajali hawajui kama alikosea mtu fulani, leo ushajitesa tu. Na ule mie mpaka mbinguni, mbinguni nani? Haleluya. Moyo ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akaonyesha kwamba ndugu yako ni mtu mwenye anakusikilia huruma, ni mtu mwenye anakupenda, ni mtu mwenye anakukuta mu probleme anakusaidia. Kanisa tukitengeneza kwanza mioyo yetu, kila siku tutakuwa nafika hapa tutaona ukuu wa Mungu. Mais problème tuko natengeneza fasi kwengine, tunaacha kwanza mioyo yetu. Unakuya ndio unaikala kwa makaro ya mzuri, unaikala kukiti ya mzuri, me roho yako kwenye Mungu alikuya, kwenye Mungu anaikala, haukupatayarisha, haukutengeneza. Yanapotea mkanisa, haiko nguvu za Mungu kuonekana sema zimepunguka, me mioyo yetu zenye haziko tena tayari kupokea nguvu za Mungu ndio zimepotea. Ndio imefaa tuko na kia mkanisa bila muujiza tunarudia. Haleluya. Haleluya. Roho ya upendo. Acha nikwambie ndugu yangu mpendwa, Biblia inasema hivi kitabu ya Yohane ya kwamba ase kila mwanajua Mungu iko na upendo. Maana hawezi sema uongo asema unajua Mungu na hauna upendo. Maana yeye Mungu yeye peke kwanza ndio upendo. Hatukujue kama kumtumishi juu ulihubiri, tunakujua kama kumtumishi juu ni manifeste upendo kwa wengine. Acha nikuulize tu swali yako simple. Depuis mwaka ianze hii 2023, ba 2025 pardon, batu wangapi washakwambia merci? Batu wangapi ushakuta mu problème unawasaidia? Ile ndio kiwango ya wokovu ndani yako. Batu wangapi ushakuta mu dossier yenye unajua ya kwamba hata sina uwezo, Shauri yangu hapo inaweza saidia. Kwa mimi nataka sema hali yangu vile, nijipitie yangu sitaki maneno. Haleluya. Haleluya. Hakuna mbinguni bila roho ya upendo ndani yetu. Maana tuwezi sema sisi tunabeba Mungu na hatuna upendo. Mtu mmoja aliandika hivi akasema, aseme Biblia inasema inatupatia mamlaka shesa vile kanisa ya kwamba tutahukumu ulimwengu. Akaandika akasema sasa hivi, aseme kiukweli tutakuwa na ile uwezo ama dunia inaweza katala shetu tusiwahukumu, inaambia Mungu hapana, shetu tuko na upendo mkanisa. Au tatuhukumu haya tuko na upendo katikati yao. Leo kinasema utafutie upendo mkanisa ndio ishaisha zamani. Ndio ishapotea zamani. Watu wanaweza ikala na marakine mkanisa. Watu wanaweza ikala na maroho mabaya mkanisa. Watu wanaweza ikala ile hata mama uko unaona hata tu kwa Mungu asiambia ombea tu jirani yako. Unaona mtu acha jiconcentrate afunga ndio kile. Hana hata anateza ombea Mungu yake. Pourquoi? Parce que ndani yake juu ya mwenzake hamuna kitu. Watu wiko na sherekea fujo ya wengine, tukasherekea problem ya mwingine. Ukisikia amena zinapanda sana mkanisa, maana waligusia mtu ndio wanajua mkanisa. Haleluya. Bakigusa mzoefu ya mtu wanajua, wasi amena, ongea yote. Ni juu ya nini? Iko naona tu pa jeto ile amena iko chaza na mimi, ndio wanasema ile amena ni jeto ya mtu anatoka anagusia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maki ya nini? Maki ya upendo. Hatuna tena roho za upendo mkanisa. Uko naimba na mtu, leo kuna mkosea wewe. Mnaambiana mubaya, mnachambana, mnashirikiana na hata ile moyo kujitambua kusema huyu ndugu yangu nilimfanyaga mubaya, mlombe msamaha. Hakuna. Mimi mnachikana na dimasha na shima wanasema waimbaji wakiimba. Yesu azaliwa, Yesu azali, azali wapi? Maandiko nasema hata mkutoa sadaka. Asema ukijikuta uko na probleme na ndugu yako, usitoe ile sadaka yako. Asema ni kwa utengeneze na ule ndugu, njoo urudie utoe sadaka yako. Mais le problème leo tuko na sahau, uko natoa, unaimba, unahubiri, mais bangapi? Ukristo haiko kushimama hapa mbele. Ukristo ni maisha yetu ya kawaida tunaishi sisi tuko manyumba. Kwa wengine wanakuwa yuko nahubiri hapa. Mungu anasema amena. Mimi wako wanajiuliza nani yule? Kaile kizingala ndio naimba. Haleluya. Haleluya. Wewe uliza bibi yake, uliza bwanake, uliza babake, uliza mamake, uliza bakubwa yake, uliza baloko yake. Ile onction mnaonaka hapa, sasa iko na imbe, iko na ubiri. Wao waionake mkanisa. Juu ya nini? Sasa iko pale kuna watu Mungu angebakia hata pale milele. Juu kunyumba ni ingine jaribu. Kunyumba ni ingine problem. Ese pourquoi napatia shauri ba dada yangu. Msipendake mtu juu muona kwa madhabahu. Kama kuko watu wanateseka leo nilishaona mdunia mie parmi wanawake wanateseka ni mabibi ya maselebu. Hao watu wanasimama mbele. Hao watu wanakuwa na mapikiki. Ni watu wana bibi wanateseka sana. Mimi utamchongea kwa nani? Bado wanamwamini. Bado wanamjua. Lakini hapo watu wake wewe tu ndio mbaya. Wewe tu ndio ulifanya makosa. Eske unataka kuhubiria hapa ndio unaishi? Ndio unataka kuimbia kwa unavijua unaviishi. Tukikuuliza wewe habari yako mkartie. Tukikuuliza habari yako kwenu. Na napenda Biblia inasema ya kwamba Mungu hatakutaka mkanisa. Ingekuwa kata bacha tukute mkanisa. Juu watu wafanya masambla humu ya kuchinga isha no baba ni rehemu na nabakia mtakatifu wa Mungu. Me atamke ile mulango. Maiki siko nasogea na mimi leo sababu yuko natoka pembeni ya wifi. Kono soko na anacheza. Kono maiki sogea na mimi na mali ya wifi. Kono soko na anacheza. Akitafika pale kono soko itaisha. Matusi kutoka mkinywa mwimbaji, matusi kutoka mkinywa mhubiri, hata njoo alikuwa naimba huyu, njoo alikuwa na hubiri huyu. Maana unamsaidia kidogo ni ile mlango. Haleluya. Haleluya. Ni ile mlango. Na akitoka pale ni mtu mwingine mwingine. Nyuma Biblia inasema sema baba watakuwa biko shambani. Imagine kukute mkazi yako.
Utaendaka utaendaka? Ase wenyewe watakuwa kukitanda, wewe na mke wako na bibi yako, utaendaka utaendaka? Msole mama nyumba makupe hata mkaza wanacheka mundani. Asa na mchuma vile mchuma mule ndani. Asa mule mule atakutaka mule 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 mule. Utaendaka au utaendaka? Asa mule atakuwa njiani, Mungu atembee. Baada ya umeona utaendaka mjia au utaendaka? Haleluya. Haleluya. Oh, walitupoze hapa question dimanche ya kutuchanganisha tu kidogo. Niliona watu tunapoteza comportement. Mtu alikwambia mafuta yake ni 7000, kisha unampatia 10,000, anakurudishia barazari 5000. Sasa unasema unashukuru kweli. Haleluya. Haleluya. Ndugu yangu, tukue na roho ya nini? Ya upendo. Yesu alipenda fundisho mtu nini? Akapenda muoneshe ya kwamba ufalme wa mbingu unafichwa ni ndani ya roho ya upendo, roho ya kupenda wengine, roho ya kutaka wengine waendelee. Kimaandiko sasa nasoma maverse yote sasa, lakini ukisoma Biblia inasema ya kwamba kitabu ya Romains 13:8 à 10 aseme tusikuwe na deni ya mtu yoyote zaidi tu ya upendo. Usidevoir mtu, mdevoir tu respect, mdevoir tu upendo. Njo deni moja yenye Mungu anatulazimisha tukue nayo ni ya kupenda tu wengine. Haleluya. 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 Deni ya kupenda wengine. Maana upendo ndio inapita kila kitu kenye tuko naona na kenye tuone. Haleluya. Haleluya. Kimaandiko kuna aina nne za upendo. Kimaandiko kuna aina nne ya upendo. Na wakati Biblia inaposema juu ya neno upendo, ilikuwa ni manque ya maneno mtradition ndio bali yote maneno upendo, mais yote haisignifie kitu moja. Haleluya. Upendo ya kwanza ni upendo wa Kiebrania wanaita eros. Ni upendo ya mtu na mke wake au mtu na mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mna déranger msio. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa mkiebrania eros. Upendo ya mtu na nani? Na mpenzi wake. Haleluya. Kuna ya pili wanaita storge. Ni upendo yenye inaweza kujitafsiri tena mkifaransa kama affection ya baba na mtoto, mama na mtoto, ndugu na ndugu. Ya tatu inaitwa filia ama Philadelphia. Ni upendo ya urafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Na upendo yenye inafichwa hapa ni upendo ya nne ambayo inaitwa agape. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile upendo ya kwanza nimesema ya mke na mume, kuna kitu inawarainia, kuna kitu inawaunganisha. Wewe na bibi yako na bwana wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile yenye nasema ya pili ya storge ya baba na mama, ya baba na mtoto ama mtoto na baba, ya mzazi kwa na mtoto, ya ndugu na ndugu, nayo kuna kitu inawaunganisha. Jina la Bwana barikiwe sana. Ya filia memema ya Philadelphia, ukikuwa rafiki wa mtu wewe kuko kitu iko akomea na nini naye. Lakini yenye Mungu anatuoblige ni agapeo, ni upendo wa kimungu, ni upendo yenye ailombe retour. Maana yake ni upendo yenye haina reciprocity. Bila vingine nasema faut flèche aller na flèche retour. Kwa hiyo upendo yenye Mungu unatuambia hapa, upendo wa agapao ni upendo yenye unatoa bila kutarajia kitu. Haleluya. Haleluya. Ni upendo unapatia mtu na utarajii kwake kitu. Maana tu hata kutenda mema mkanisa. Kwa pili naweza kufanyia mie. Nirudishia le problème ulifanya njoo upendo wa Philadelphia. Upendo wa urafiki, ulipenda Yesu ulipana na wewe akupatie. Leo ukipenda agapao ni upendo utapana au utatarajia wakurudishie. Upendo wa agapao ni mtu anapanaka unatarajia kwa Mungu akurudishie. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Unapana tu unajua kama na mimi kwa mengine wananipatiaga na mimi siwarudishiake. Haleluya. Haleluya. Upendo wa Mungu anatuoblige kukuwa nayo na tupendane ni upendo yenye haina intérêt. Yenye haichungi intérêt kwa mtu mwingine. Mungu atubariki. Abariki neno kwangu na kwenu. Amen.